Mwanamuziki kutokea kwenye lebo ya WCB anaitwa Zuchu ameendelea kukutana na wakati mgumu sana, hasa pindi tu anapokuwa anaonekana maeneo ya mbele za watu, hususan pia kwenye mitandao ya kijamii huko. Amekuwa pia anakutana na wakati mgumu na watu wakiendelea kumsema juu ya swala zima la muonekano wake, yani the way ambavyo anaapia kwenye events mbalimbali na jinsi ambavyo pia anajitupia pigo zake, mavazi yake, watu wamekuwa wakiendelea kumsema. Amefanya show kwenye pre-party ya WCB ya Wasafi Festival. Sasa wakati ana perform kwenye pre-party alikuwa amejitupia kawaida kabisa, ikapelekea mpaka watu kuibuka na kuanza kumsema pia kutokana na muonekano wake. Ukianzia kuanzia nywele zake jinsi ambavyo pia sasa hivi ameziweka, nywele zina breach, lakini pia kuna style fulani hivi ambazo ameziweka hizo nywele zake kama ambavyo zinaonekana hapa, na jinsi ambavyo pia alikuwa amevaa kiatu fulani kirefu, japo kirefu cha kawaida. Amevaa pia na kama kisuti fulani hivi ambacho pia ni kitisheti na kikaptula chake kifupi. Lakini mwisho wa siku pia hicho ndio kitu ambacho kimefanya mpaka watu waweze kumwongelea Zuchu na kumsema kutokana pia na jinsi ambavyo wameapia hapo, na wengi wanasema kwamba hajui kupangilia mavazi, hajui kujitupia na haonekani kama star. Wapo ambao mpaka wamesema kwamba yani bodyguard, madensa wake wanavaa vizuri kuliko hata yeye mwanamuziki ambaye ndiye kioo cha jamii na ndiye ambaye amewaajiri hao madensa. Yani kwamba madensa wanajua kujitupia kuliko hata yeye jinsi ambavyo anajitupia mwanadada Zuchu. Sasa hii imekuwa pia ni mwendelezo wa yale ambayo watu wanayazungumza na wale ambayo watu wanayaongea kuhusiana pia na Zuchu, kutokana pia na the way ambavyo anajitupia. Muonekano wake pia wa sasa hivi umekuwa ni muonekano ambao watu hawajaukubali kabisa. Hata baadhi ya mashabiki zake sasa wameanza kusema kwamba Zuchu hatakiwi, hajui kuvaa, ukiacha tu muonekano ambavyo wamemsema jinsi ambavyo anaapia kuanzia kwenye makalio, kuanzia kifua chake, na kama ambavyo unajua mashabiki wengi pia wanamponda sana kifua chake, licha ya kwamba hata yeye kifua chake pia anajua jinsi kilivyo na anakikubali vile vile, na ashakukiri na kusema kwamba bebi wake anakipenda sana hicho hapo kifua chake. Yani ashazungumza hivyo na kusema kwamba bebi wake anakipenda sana hicho kifua chake, na ndiyo maana hata yeye pia ameridhika nacho na hawezi kabisa akaja akafanya surgery. Sasa watu wamemshambulia sana mtandaoni baada ya hiyo pre-party kufanyika na baada ya kumalizika pia alipokuwa ana perform, watu wamekuja kumshambulia sana kutokana na jinsi ambavyo Zuchu anajitupia. Wengi wanasema kwamba havai kistar, hajui kujibrandi kwenye swala zima la mavazi. Wengine wameenda viral na kusema kwamba kwani hawaoni wenzake jinsi ambavyo pia wamekuwa wakijitupia, ama wasanii wenzake jinsi ambavyo pia wanavaa kwenye mavazi yao, licha ya kwamba pia wapo wengine ambao wamesifia kwamba Zuchu anaonekana ni mlaini laini sana, yani ni mlaini mno, na hivyo ndivyo ambavyo pia mwili wake unavyoonekana kwa mujibu pia wa hao watu ambao ni mafan ambao pia wameweza kuzungumza hicho kitu ambacho pia Zuchu yeye mwenyewe amekuwa akikifanya. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Nihani anaandika, yani huyu unavaeje, anavaeje sijui, hadi densa wake wako smart kuliko yeye, rubbish hivyo. Lakini pia kuna wengine anasema sema Zuchu shape imenyooka kama Posh Queens, kama Posh Queen, yanaitwa Cody Breeze. Alafu pia nimeona kuna huyu mwingine anaitwa I am Rooney ameandika Zuchu inaonekana ana makalio fulani hivi vilaini sana, yani kama maini, afu akacheka, unajua zile lakini pia Hami the Brazilian ameandika hajui kuvaa kisanii kila siku gym dress akajifunze kwa wenzie kina Gigi. Umeona, yani kila siku anajitupia mavazi ya kijimjim, aende akajifunze pia kwa wenzake akina Gigy Money. Nimeona pia kuna huyu anaitwa Sonda ameandika Zuchu na Mwijaku nani ambaye ana uu au basi tuyaache haya. Umeona? Nimeona comment pia ya anaitwa Mondi Sharon ameandika mimi bora msanii wangu anajua anachokifanya, mtaongea mpasuke, yeye atabaki dash dash dash. Umeona? Alafu pia nimeona comment ya huyu mwingine anaandika saa Zuchu anafeli wapi wakati Mloganzila kuna shepu hadi za mkopo. Yani kwamba akaongeze shepu. Lakini kuna wengine, huyu hapa anaitwa John Rosan ameandika madansa wana mizigo kuliko boss. Umeona, wengi pia wakisifia na madansa wake. Alafu pia nimeona Kuna huyu anaitwa Baisa anasema sema dada yetu sijui dash dash lake aliliangushia wapi tumtafutie, yani akimaanisha kalio lake alipoliangushia ili aende akamtafutie. Umeona zile lakini pia kuna huyu anaitwa Jose Brown ameandika ila mbona hakuna matiti au sijaangalia vizuri. Umeona eh? Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. So muonekano wa Zuchu pia umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya watu waendelee kumuongelea na watu waendelee kumponda jinsi ambavyo pia anaapia, na wengi pia wakisema the way ambavyo pia anavaa kwamba hajui kuvaa kisanii, hajui kujibrandi. Wapo wengine pia ambako wameenda mbali na kusema kwamba akajifunze kwa wenzake akina Gigy Money jinsi ambavyo pia wanajua kujipangilia mavazi yao na jinsi ambavyo wanajua kutupia, kwa maana kwamba yeye kila siku anajitupia mavazi ambayo pia ni gym dress, yani mavazi kama ya kijim gym ndio ambayo pia anayaweza muda wote kuliko pia ambavyo angekuwa anajitupia kama mtu ambaye ni msanii. Unajua swala zima la kujibrandi na swala zima pia la kujitupia ni moja kati ya swala ambalo linazingatiwa sana, hasa kwa mtu ambaye ni celebrity, mtu ambaye ni mwanamuziki ambaye ni star. Of course imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi sana pia wakifanya, ama watu wengi sana pia huwa wanapenda sana kujibrand kwenye mavazi. Ukiangalia wasanii wengi sio tu hapa nchini Tanzania bali hata nje ya Tanzania, moja kati ya kitu ambacho wanakizingatia sana ni the way ambavyo wanajitupia. Wanavyojitupia kodi zao ndio kitu pekee ambacho kinapelekea mpaka wao wenyewe pia wanakuwa ni watu ambao pia wanaleta mvuto kwenye jamii na kwa mashabiki zao kwa ujumla. So hiki kitendo kinaonekana kabisa kimewachosha mashabiki wa Zuchu. Zuchu ambavyo pia anavaa na ambavyo anajitupia, kinaonekana pia ni kitendo ambacho kimewachosha mashabiki zake na hawapendi, na ndio maana pia sasa hivi kila uchwao lazima wamuongelee Zuchu kutokana na jinsi ambavyo anavaa. Kila kunapoitwa leo lazima pia wamponde Zuchu kutokana pia na jinsi ambavyo anaonekana kwenye mavazi yake na jinsi ambavyo pia Zuchu anaonekana, ndio kitu pekee ambacho kinawaibua mashabiki na kuzungumza kwamba Zuchu hajui kuvaa, hajui kujitupilia, ndio kitu ambacho watu wengi wanaonekana hawakipendi sana kutokea kwake kwa sasa hivi, na wanamshauri atafute watu ambao pia ni madesigner wazuri ili waweze kumdesign mavazi yake na waweze kumdesign pigo zake ili na yeye aweze kuonekana kama ni mtu ambaye pia anajipenda, mtu ambaye pia ni celebrity. Na utakumbuka pia hata juzi walipokuwa pia South Africa pale, kuna mtu alizungumza kwamba Zuchu anaonekana ni kituko mbele ya watu wengine kwa sababu kwanza anaonekana hajipendi, jinsi ambavyo pia amejiwekaweka. Umeona, swala la mavazi kwake Zuchu imekuwa ni tatizo, na wengi pia wamekuwa wakimuongelea tofauti kabisa kwamba hajui kujibrandi. Alipokuwa South Africa pale, alipokuwa wanafanya pia program zao za reality show ile pale ya Young Famous and Africa imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia watu wengi wanamzungumzia sana Zuchu. Huyo ndo Zuchu bana, ambaye pia amechezea za uso na anaendelea kuchezea vipondo day after day. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni